Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Marekani imeanzisha operesheni kubwa dhidi ya Irani na kuwataka wakazi wa Irani kusalia ndani kwani mabomu yatarushwa kila mahali. Aidha, mashambulizi hayo ya Marekani yanakuja baada ya Israeli pia kufanya mashambulizi dhidi ya Irani mapema siku ya Jumamosi, huku mashahidi wakiripoti mlipuko katika mji mkuu wa Tehrani. Aidha, Bwana Rais Donald Trump alichapisha leo video kwenye mtandao wake wa The Truth Social akisema kwamba Marekani inataka kukabiliana na vitisho kutoka kwa utawala wa Iran. Kwa kumnukuu Rais Donald Trump alisema kuwa muda mfupi uliopita jeshi la Marekani limeanzisha operesheni kubwa za kivita nchini Irani, huku akisema kwamba taifa la Irani ndiyo taifa nambari moja duniani linalofadhili ugaidi na hivi majuzi tu liliua maelfu kwa makumi ya raia wake barabarani walipokuwa wakiandamana. Aidha, Rais Donald Trump amesema kwamba maisha ya mashujaa jasiri wa Marekani yanaweza kupotea na huenda tukawa na majeruhi na hilo haliwezi kuepukika katika swala zima la vita, lakini tunafanya hivi si kwa sababu ya faida ya leo, bali ni kwa faida ya siku zijazo, Rais Donald Trump aliyosema. Aidha, Rais Donald Trump katika hotuba yake aliwaambia polisi wa Irani na vikosi vingine vya usalama kuweka chini silaha zao na kuhakikishia kuwa watapewa kinga endapo watafanya hivyo au wakubali kupigana na kukabiliana na kifo. Aidha, Rais Donald Trump aliwasihi raia wa Irani kuasi dhidi ya serikali yao, huku akisema kwamba tukimaliza, ichukue serikali yako, itakuwa yako, labda hii itakuwa nafasi yako ya pekee kwa vizazi vya leo na vya kesho, alisema Rais Donald Trump.
And Syria to Iraq, the regime has armed, trained, and funded terrorist militias that have soaked the earth with blood and guts. And it was Iran's proxy, Hamas, that launched the monstrous October 7th attacks on Israel, slaughtering more than 1,000 innocent people, including 46 Americans, while taking 12 of our citizens hostage. It was brutal, something like the world has never seen before.